Anauliza swali Muislamu, anasema napenda niweze kufahamishwa katika Uislamu ibada ya kuchinja ina nafasi ipi? Je, ni ibada ya baadhi ya misimu pekee kama siku ya Idi kubwa, hakika? Aidha ni ibada inaweza kuwa inatendwa mara kwa mara pindi mtu anajaliwa, na ikiwa inafaa kutendwa kinyume na hizo siku inatekelezwa vipi na zipi fadhila zake? Swali zuri kwa kweli, maswali ya leo mazuri mazuri, mashallah, ya kielimu. Naam, ibada ya kuchinja ukichunguza dalili na ulama gisi wanavyoikariri utakutana iko kama sampuli nne hivyo. Sampuli ya kwanza kuchinja ambako ni haramu au ni shirki, afwan, kuchinja ambako ni shirki ndio pale penye wanachinja kwa sababu ya jini au unachinja kwa sababu ya mizimu, jinsi wanavyosemaga wafumu wanakutuma kichinjwa, inakuwa ni shirki. Na kuna wakati kuchinja inakuwa ni haramu, hasa ukiwa umechinja sehemu ambayo ni haramu, mathalan kwenye sehemu ambapo wanachinja makafiri vichinja vyao ya shirki, na ukachinja hapo inakuwa ni haramu. Au ukachinja kwa sababu ya Noel, Bona, ni sikukuu za makafiri, inakuwa ni haramu. Katika hadithi alipokea Imam Abu Daud, nadhara rajulun an yanhara ibilan bibuwana fasala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala hal kana fiha wathanun min awthani al-jahiliyya yu'bad qalu la. Mtu mmoja aliweka nadhiri ya kuchinja ngamia yake kwenye sehemu inaitwa Buwana. Mtume akauliza, palikuwa wanavyoviabudu kinyume na Allah ujingani? Akasema hapana. Hal kana fiha idun min a'yadihim qalu la. Palikuwa hiyo sehemu wanachinja kwa sababu ya idi za makafiri? Wakasema hapana. Faqala Rasulullah sallam au fi binadhrik. Mtume akasema basi chinja. Na kichinjwa cha tatu ni kichinjwa cha wajib, kama kichinjwa cha idi kubwa, kama jinsi khilafu ilivyo, na huenda hiyo kauli ina nguvu kama kuchinja ni wajib, kichinjwa cha idi kubwa, Idi Adha. Na kichinjwa cha hakika pako khilafu ndefu, je ni wajib au sio wajib? Na kichinjwa cha tatu cha mwisho cha nne ni kichinjwa ambacho kichinja ni sunna, ndio. Afwan, kuna kichinjwa kingine cha wajibu, umeweka nadhiri, unaweka nadhiri, Allah akimponya mgonjwa wangu nitachinja, na yeye ni wajibu, lazima uchinje. Kama uchinje unapata dhambi. Yufuna binadhiri wa yakhafuna yawman kana sharuhu mustatira, wanatimiza nadhiri zao kwa kuogopa siku ambayo itawazingira wote. Wama anfaqtum min nafaqatin au nadhartum min nadhrin fa inna Allaha ya'lamu, lolote mtoalo au nadhiri mwekayo Allah anaijua. Waliyufu nudhurahum waliyatawafu bilbaiti alatiq, lazima mtimize nadhiri zenu na mtufu. Ndio maana Mtume swalla sallam, mtu aliweka nadhiri ya kuchinja akamwambia au fi binadhirika, timiza nadhiri yako, fa innahu la wafaa linadhrin fi ma'siyati llah wala fi ma la yamliku ibn adam. Timiza nadhiri yako, kwa sababu hakuna kutimiza nadhiri kwenye maasi ya Allah wala kutimiza nadhiri ya kitu chenye umiliki. Na hiyo ni kichinja, na hicho ni kichinja cha wajibu. Kama ukuchinja unapata dhambi. Vichinja vinabakia ni nani? Vichinja vya sunna sasa. Vinafanyika kila siku, hata Idi ndogo, Eid al-Fitr ukaamua kuchinja, safi, unapata thawabu nyingi kuliko mwenye kuchinja. Ukachinja siku fulani ukaitisha maskini ukawagawia, unapata thawabu Sheikh, unapata thawabu nyingi. Ukachinjia familia yako mkala mkafurahi, thawabu. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni mbora kwenye familia yake. Yani familia yako ikifurahia sana, wakikupenda ndio kwa mbora.
Na ukiwachinjia mara baada ya mara wanakufurahia, wanakupenda. Na kwenye nyumba ya Mtume swalla salam walikuwa wanachinja mara nyingi tu sana, wanachinja hata si katika hizo ibada umetaja. Ndio hii hadithi nadhani kwenye Sahihi Muslim, dhabahu shatan thumma wazauha, wakati kwa Mtume swalla salam nyumbani kwake wamechinja mbuzi kisha wakatoa sadaqat. Mtume akauliza, fama baqiya minha, kumebaki nini? Qalu ma baqiya minha siwa katifiha. Wakaambia Mtume swalla salam hapakubaki isipokuwa mkono wake. Siwa katifuha. Mtume swalla salam akawaambia bal baqiya kulluha siwa katifiha au siwa katifuha. Mtume akamwambia bali mbuzi yote imebaki isipokuwa mkono wake. Yani Mtume anataka kuwafundisha kwamba ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq, yenye mko nayo nyinyi mmelimbikiza hayo yataisha, lakini mkiwekesha kwa Allah, mkiwekeza kwa Allah inabaki. Kwa hiyo hiyo ni hadithi, na ukitulia utakutana hadithi tu nyingi walikuwa wanachinja mara nyingi tu kwa sababu ya kuwapa watu maskini sadakati, kuchinja kwa sababu ya nyumbani kula nyama na nini, yote yanakubalika, thawabu inshallah.